Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sambawi TV, kwa majina naitwa Hamisi Saidi Kabuma, ni yule presenter wako kutokea Sambawi TV. Bwana, kama kawaida yetu tunaendelea na gurudumu letu la kipindi chetu kizuri kabisa cha Al-Muqabala. Kipindi hiki mahsus kabisa kama nilivyokujuza pale awali, bado tunaendelea kustake na kuwahoji wasanii mbalimbali wa kaswida. Sisi na wasanii, wasanii na sisi mpaka kieleweke. Bwana, leo tupo katika maeneo ya Kiwalani, maeneo ya Kiwalani jijini Dar es Salaam, ambapo tumemtembelea katika moja ya mwimbaji wa kaswida anayefahamika kwa jina la Kessy TZ. Bwana, huyu ni msanii wa kaswida ambaye kazi zake hazikwenda sana viral, lakini miongoni mwa wasanii ambao binafsi nilivyowasikiliza ana kitu fulani hivi ambacho anakiwasilisha katika hadhira wake. Kwa hiyo ni kuombe ndugu yangu mtazamaji wa Sambawi TV, tumpokee mtu huyu kwa mikono miwili, kwa sababu ana kitu ambacho binafsi nimemwona nacho kinafaa kwa upande wetu. Na huyu ndiye Kessy TZ.
Dunia na uzuri wake, mapambo yake, inanifanya nijutie. Ningejua ubaya wake, hasara zake, nisingefanya minilie.
Maisha yangu ni siri yangu nilonayo moyoni, dunia yangu ndiyo kilio changu, sina amani.
Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali shehe?
Bwana, alhamdulillah, mashallah.
Kwema kabisa.
Ah, Allah mwema kaka.
Vipi mazingira na wakazi wa Kiwalani wanatunyima kitu gani leo?
Bah, bwana, Kiwalani niseme ipo salama. Hakuna jipya. Bwana, unavyoona hali, jua linawaka, mvua zinanyesha, basi yote ya kadari za Allah, tunamshukuru Allah kwa kweli.
Maisha ndo haya haya.
Maisha ndo haya haya ya Kiwalani, ndo ya Manzese, ya Manzese ndo yale yale tu maisha.
Bwana, kwa mara ya kwanza nilivyokusikiliza ama nilivyosikia sauti yako nikakufananisha na watu wa design mbili. Mtu wa kwanza alikuwa ni mtangazaji ambaye alikuwa akifanya kazi katika media ya ITV, kwa sasa ni marehemu. Baadaye huyu mtu akahama akahamia katika media ya DWD idhaa ya Kiswahili, anaitwa Isaac Gamba. Mtu wa pili ambaye nilifananisha naye anaitwa Muhammad Muhia, ni star mkubwa sana katika upande wa tasnia hii ya kaswida. Kufananisha nao ni aina yako ya sauti, mnafanana sana sauti ndugu yangu. Unajisikiaje kukufananisha na watu kama hawa mashuhuri katika Tanzania yetu hii?
Ah, binafsi najisikia faraja kubwa na haya maneno niseme ndo nakusikia wewe. Kwa hiyo nimefarijika pakubwa sana kuona kwamba kuna watu walikuwa wanafanya mziki huu wa kaswida, lakini walikuwa wanapita mapito kama yangu. Kwa hiyo niseme kama walifanya, basi mimi naendelea kufanya kuwaenzi pale walipoishia, basi mimi naendelea kufanya inshallah.
Bwana, hebu tuje katika kazi zako za kaswida. Binafsi wakati naisikiliza kazi yako ya Maisha Yangu ulivyoiachia katika YouTube yako, nilivyoitazama ile video nimegundua kwamba kuna kama vitu viwili ambavyo viko tofauti kidogo. Kitu cha kwanza ambacho nilichokigundua binafsi, kama nitakuwa nimekosea labda au kama nitakuwa nipo tofauti utaturekebisha. Ile kazi wakati naisikiliza kuna kama ujumbe wa aina mbili tofauti. Ujumbe wa kwanza nilivyosikiliza katika upande wa mashairi katika audio, nikaona kwamba umekusudia kitu kingine, na ulivyoachia video yako ile video inaelezea kitu kingine. Kwa maana ile kasida ya Maisha Yangu nilivyoisikiliza kwamba ni kama vile ulikuwa umeipa mbele, yani umeipa kipaumbele dunia, dunia mwisho wa siku ikakupumbaza, ikakupoteza, uka katika hali ambayo sio nzuri kidogo. Kwa maana kama ni mtu ambaye yupo katika upande wa akhira, alipata chance duniani akaishindwa namna ya kuitumia vizuri, sasa hivi anajuta kwa ile chance aliyoipoteza, kwa jinsi nilivyoisikiza peke yake ile audio. Lakini nilivyoiangalia video ile, video inaonyesha kama ni mtu ambaye umeharibikiwa maisha. Kwa maana hapo awali ulikuwa na maisha mazuri, ulikuwa na hali nzuri, lakini baadaye ukaonekana unaokota makopo, uko jalalani na nini. Kwa hiyo hebu tuweke vizuri, hii video ilikuwa inalika kitu gani hasa, dhumuni lake ni nini?
Mtihani kwa kweli. Video ya Maisha Yangu kubwa kwenye ile kazi nililenga maisha. Nimelenga maisha Maisha ambayo kila mwanadamu au niseme kwa kwetu Tanzania kila mtu anayapitia, lakini pia nimeona kwa macho kwamba watu Allah aliwakadiria akawajalia mali mbalimbali, walikuwa juu lakini wakajifanya wao kuwa bora kama kaswida ile inavyojieleza ukisikiliza kwa makini, lakini mwisho wa siku Allah aliwateremsha, hali zao zikawa ngumu. Kwa hiyo kaswida yenyewe mashairi yake yalikuwa yanapita humo, lakini video haijaachana sana, lakini niamua kufanya vitu vya tofauti. Unajua, unaweza ukasikiliza kaswida ukafanya kaswida, lakini mbali kaswida iende au watu waipokee, kuna namna tu unajaribu kutengeneza idea ili tu watu wapende vile, ili watu wapende ule mziki wako hivi katika kuupamba. Kwa hiyo nikajaribu kufanya vile kwamba nina maisha magumu, nina hali ngumu, lakini nyuma nilikuwa nina maisha mazuri vile kama ulivyokuwa unaona, naokota makopo jalalani. Kikubwa video ilinitesa mno, unaona, lakini nilikuwa napambana nifanye kitu kilichokuwa bora kabisa. Ni hivyo tu.
Sahihi kabisa. Wakati kabla hujaanza harakati hizi za kaswida, kitu gani ambacho ulichokuwa ukikiangalia kabla ya kuingia katika tasnia ndipo ukaamua kuingia?
Kitu cha kwanza kabisa, mimi nilikuwa shabiki wa kaswida, nafuatilia kaswida, wasanii mbalimbali wanafanya, na nilikuwa nasikiliza kaswida. Ni maisha yangu ambayo hata ukija kwangu ukipita tu asubuhi unasema leo Kessy yupo, utasikia tu kaswida zinasomwa pale kwangu. Lakini kubwa nimekuja kuona kaswida nyingi zimekuwa hazina wapenzi kwa sababu ya mazingira. Jamii tuliokuwa nayo sasa hivi inataka vitendo. Inataka vitendo kwamba lifanyike jambo, jambo la kuonekana. Yaani kwamba vile ukivaa kanzu vile kwenye video yako vile mtu anaona kama vile unampa mawaidha. Na jamii tuliokuwa nayo vichwa vigumu. Yani vichwa vigumu mno. Kwa hiyo nikaamua kufanya vitu vya tofauti vile, nikasema kwa nini mimi nisifanye? Nikatengeneza kaswida inayolenga maisha, lakini nikafanya kwa uhalisia tu wa watu wanaoishi maisha ya kawaida. Yaani mtu sio shehe, sio imamu, mtu wa kawaida tu, nikafanya hivyo. Kwa hiyo ni hivyo. Hilo ndo jambo ambalo mpaka niingie kwenye muziki huu wa kaswida nikafanya vile.
Sikutarajia angenikuta, dunia imenifundisha, sina thamani nadhalilika, jeuri yote imeniisha, nilizani nimepata, kumbe nimepatikana, yale niliyoyafuata kumbe hayana maana, yale niliyoyaacha ndo yalikuwa ya wema, kwa haya yalonikuta mimi sitarudia tena.
Nimefanya.
Hiyo ni kabla ya wewe kuingia katika tasnia hii ya kaswida. Wakati ulipokuwa unajaribu kufikiria kuingia kaswida, ulikuwa unaona katika mtazamo gani? Na baada ya kuingia, ulivyoona ule uhalisia, ukachukulia kwamba hiki ni kitu cha design gani?
Mwanzo niliingia kwenye kaswida kwa mapenzi tu, yani kwamba napenda. Na fikra yangu nilikuwa naona kaswida ni kitu ambacho yani jambo ambalo nafanya napenda, yani alinipi tija yoyote faida, yani sipati kitu kwenye hiki kile, yani nifanye tu kwa sababu napenda kufanya, nifanye kama vile starehe. Lakini baada ya kuingia polepole nikaona kipo kitu kwenye tasnia hii ya kaswida. Kipo kitu kipo kwenye tasnia yetu ya kaswida. Kama utafanya kitu kizuri kikaonekana kwa watu na watu wakakujua, basi itafikia sana wakati mziki wako unaweza ukakufanya wewe ukakutoa hapo ulipo ukakunyanyua. Ni hivyo.
Wakati naanza intro yangu nilisema kwamba kazi zako hazijaenda sana mjini, yani kwamba hazisikiki sana kwa watu, na ndio maana imekuwa sababu mojawapo ya watu kuto kumfahamu Kessy TZ kwa ukaribu zaidi. Tukiangalia video ambayo umeiachia, video ya maisha yangu, mpaka hivi sasa ina takriban viewers 450 na kitu hivi. Kitu gani ambacho ulikuwa hukukizingatia mpaka umekosa wale audience wa wengi zaidi wa kufuatilia kazi zako?
La, video ya maisha yangu ilikuwa ni changamoto. Ni mwanzo nilikuwa naanza mziki, ilionekana nilikuwa naanza mziki mwanzo kabisa, lakini baada ya kufanya mimi ile video kuiachia nikaa nimeitupa. Kama nilivyosema awali, hakuna nilichotegemea kwenye mziki. Kwa hiyo kama nimeitupa kule YouTube. Ile kazi nikawa nimeiachia YouTube, nimeiacha kama ilivyo kule. Lakini baada ya muda kama miaka miwili ama mitatu nilipotea. Baada ya kufanya ile video nilipotea, sikuposti chochote, sikupandisha chochote na mziki sikufanya kwa sababu nilifanya kwa mapenzi. Nafahamika. Lakini baada ya muda kuna watu wanafanya Na watu kuwa karibu kunishauri, Kessy, kuna kitu unacho fanya, utatoka, utafika mbali kupitia huo mziki. Basi nikaamua mimi kuingia kwenye mziki kwa miguu miwili, mziki huu wa kaswida, na kufanya kama mnavyoona sasa hivi. Nina kazi takribani mbili bwana, ambayo moja imepanda ile mwanangu, na anategemea hivi karibuni video kupandishwa, lakini walimwengu tunategemea kama wiki hivi za mbeleni tupandishe audio, lakini na video pia ipo mbioni. Bwana, kijana wetu yule Faudhat Masauti naye video yake hatuna muda mrefu nao itapanda. Kwa hiyo sababu kubwa ya kufanya mpaka kupoa kwa chaneli yangu ni kufanya kutegemea kwamba sipati chochote na kuacha ile chaneli kama ilivyo. Kwa kuja kushtuka sasa hivi ndio najaribu kupambana ili niweze kukaa sawa.
Asilimia kubwa ya wasanii wengi wa kasida, utakapomhoji maswali kwamba anakuambia lengo langu la kuimba kasida ni kutaka kuwapa watu mawaidha. Vipi katika upande wako wewe, pia umebezi katika sehemu hiyo ama kuna kitu kingine ambacho umekilenga zaidi?
Hilo kila mtu nafikiri, kila mtu ukimuuliza atajibu hivyo, kwa sababu lengo ni kufikisha ujumbe, sio mbaya mzuri. Kila mtu anatunga kitu, lakini pia ndani ya kitu anachokiandika anategemea ndani yake kuna mafundisho. Mtu akisikiliza atapata burudani, lakini kubwa ajifunze kitu kupitia kile ambacho wewe unachomsikilizisha kwenye masikio yake. Kwa hiyo na mimi upande wangu ni hivyo hivyo. Nafanya kaswida, lengo ni kufikisha ujumbe, lakini pia tunafanya kaswida kwa nini tufikishe ujumbe tu peke yake? Tunategemea vingi kupitia maujumbe yetu. Ujumbe wetu ufike mbali, lakini mwisho wa siku hizo hizo jumbe zetu zije zitunyanyue sisi, zitutoe kutoka kuwa wasanii wadogo tuwe wasanii wakubwa. Ni hivyo.
Umekaa kimya almost 2 years. Umekaa kimya kwa kipindi kirefu sana, na sasa hivi umeamua kurudi tena baada ya kuiachia kazi ile ulomshirikisha binti yako yule Faidha Masauti. Sasa tuchukulie kwamba ndo gari lishawaka ama tutegemee kwamba bado utaendelea unakuja alafu unatulia, unakuja unatulia?
Kessy ya wa moto kwa kweli. Mwanzo ni wakati naanza kazi, kazi ya muziki nilianza miezi mitatu tu audio na video nikapotea. Niseme nipo mwaka huu sasa. Nimerudi mjini, vitu vingi mno. Sijui namaliza lini kupandisha kazi zangu YouTube. Kwa hiyo niseme wakati wowote Allah akijalia kheri na salama, tutegemee vitu vizuri vinakuja inshallah.
Taib, nikiangalia katika upande wako page yako ya Facebook, katika posti zako nyingi ambazo umeziachia, mara nyingi tunakuona kwamba upo katika kama mashughuli mashughuli fulani hivi unakuwa unaimba imba. Pia wewe bali na kujihusisha na masuala ya kasida, pia unashughulika masuala mazima ya kuimba katika mashughuli?
Nafanya hivyo. Nafanya shughuli mbalimbali majumbani za kidini, lakini na mahorini. Harusi, nipo na darasa pale Kudurati Madrasa, tunafanya kaswida inshallah.
Tayeb, mtazamaji wa Sambawe TV, huyu ni Kessy TZ kutoka hapa maeneo ya Kiwalani jijini Dar es Salaam, ambapo msanii huyu kama alivyotangulia kusema pale awali si star sana, si maarufu sana, lakini ni msanii ambaye kidogo anajitahidi sana katika upande wa tasnia hii. Ni kuombe tumuunge mkono kwa hali moja au nyingine. Kutoka hapa Kiwalani, langu jina ni Hamisi Saidi Kabuma, ni kuombe tusisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ningejua ubaya wake, hasara zake, nisingefanya bidii.